Sherehe leo.
Vipi?
Poa, mambo.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Juliet.
Juliet, hongera kwa kupendeza.
Asante. Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Obi.
Obi. Na nimefurahi kukuona Obi.
Ehe. Na mimi pia nimefurahi kukuona.
Sawa.
Ehe, niambie aliyekupendezesha leo juu mpaka chini ni nani?
Daje.
Daje.
Daje Saloon.
Wanapatikana wapi hao?
Wanapatikana Sinza Afrika sana. Yes.
Ah, okay, labda tusimame hapa kidogo tuzungumze mambo mawili ya kitchen party.
Okay. Sawa, niambie.
Ehe, una kipi hasa cha kumwambia bi harusi wetu mtarajiwa?
Mimi ninamtakia maisha mema na Mungu amtanguze Mungu. Nataka kumwambia kwamba sasa hivi maisha yamebadilika, watu wanafuata formula kwamba wanakwambia ndoa ni hivi, ndoa ni hivi, lakini kiujumla ndoa ni tamu. Mimi binafsi nina ushuhuda kwamba sijawahi kuregret na miaka 18 ya ndoa nao, lakini sijawahi kuregret, lakini ni kwa sababu nilikuwa nimeamua kuingia ndani na mimi mwenyewe, na nyumba inajengwa na wewe mwenyewe. Na wanawake unaweza kumbadilisha mwanaume kama wewe mwenyewe utakuwa umeamua. Kwa ndoa ni tamu, amtangulize Mungu. Yaani ataona kama alichelewa.
Okay, wanawake wengi sana wakiingia ndani ya ndoa wanasahau kujishughulisha wakitegemea mume. Ehe, mpashe hapo napo.
Yaani kujishughulisha kuhusu habari ya
Kazi. Achana na kujishughulisha kule, kujishughulisha kazi.
mimi ninachoweza kusema ni kwamba kama nilivyokuambia kwamba ni kumtanguliza Mungu, na vile hata wanaume sasa hivi wanaona kwamba wanaoa kwa sababu kwamba mke labda ana kazi fulani, lakini nafasi ya mwanaume itabakia pale pale kulea familia ya mwanaume.
Nafasi waambie wanaume wale pale.
Wanaume, jukumu la kulea familia ni la kwenu. Sasa hivi mama ana jukumu jingi sana la kufanya nyumbani. Wakati mwingine ni lazima mama atakaa nyumbani, atazaa, atafanya nini na mambo mengine. Lakini kama baba anajielewa, hata pale mama anapokuwa kwamba hajaweza kujishughulisha kipindi kile, ndoa itasimama, sawa. Lakini kutokana na utandawazi na maisha ilivyobadilika, ninamshauri ajitume. Pamoja na yote tunalea miezi michache, tunaendelea na kazi, ni kama hivyo. Lakini kinachotuangusha sasa hivi nao baba nao wanapenda sana kitonga. Naona kwenye mambo
Wababa mnasikia, tupo kwenye kitchen party, basi na hii hapa big party na yenyewe na sababu wanapenda nini?
nafasi ya baba itabaki pale pale, hata kama mama anafanya kazi, hata kama mama anafanya kazi, nafasi ya baba iko pale pale.
Wababa wanapenda kitonga.
Na heshima ya ndoa ni baba kutunza familia, mama ni msaidizi tu.
Na heshima ya ndoa wanaosemaga ile kama mwanaume mashine.
Mashine aende akasagie mahindi. Mwanaume ni kutunza familia na mashine nayo inahitajika, lakini mashine ni kitu gani?
Mashine afanya kazi kwa bidii, si ndio?
Ifanye kazi kwa bidii, yeye atafute pesa. Hayo mambo ya mashine, ukiwa na mashine yako lakini familia iende sawa is nothing.
Kwa kweli.
Yaani hivyo, baba atabakia kuwa baba tu, na mwanaume ni kichwa. Sawa? Mwanaume ni kichwa, na kichwa chako kitapatikana kama utunze familia. Hii mambo ya kuwa sijui kwamba mwanaume unategemea. Je, kama mfano mwanamke akikosa kazi, akipata tatizo inakuwaje?
Hapo sasa.
Mashine pia inahitajika, lakini sio hivyo bwana.
Okay. Asante bana, katoa kitchen party kwa wote, katoa kwa wanaume, katoa kwa wakina mama.
Haya. Sawa. Sawa sawa.
Basi wakumbushe tena jina.
Na hata Mama Isa naye amesema, ameniuliza kuhusu habari ya kusema kwamba eti mwanaume mashine, sijui mwanaume kwamba mwanamke atafute pesa.
Kabisa kabisa.
No, mwanamke hata kama akiwa na kazi kiasi gani, niko hapa na Mama Iza.
Lazima mume atoe pesa, alipe ada,
Na mume lazima atoe na alipe ada, atulie familia.
atunze familia, anunue chakula.
Yes, mwanamke ni msaidizi tu, anunue chakula, sio tu kwamba kwa sababu mwanamke anafanya kazi. Hiyo haipo. Mwanaume ni mwanaume tu.
Sherehe leo.